Mtazamaji, turejelee hii kuhusiana na kinara wa ODM Oburu Oginga leo hii akipendekeza kwa Rais William Ruto kuongoza taifa kwa kutumia njia za kidikteta. Kwa mujibu wa Oburu, hatua hiyo itasaidia nchi kusonga mbele kimaendeleo na kukabiliana na changamoto zinazolikumba taifa kutokana na msingi wa kudumisha demokrasia.
We are here to sound a warning. No one should lie to this regime that we will sit back and watch a return of the Nyayo regime by another name.
Mwezi Novemba mwaka 2022, marehemu Raila Odinga akiwa kiongozi wa Azimio la Umoja alirushia makombora serikali ya Rais William Ruto akidai njama ya kuandamwa kwa baadhi ya maafisa wa IEBC waliosimamia uchaguzi wa mwaka huo. Raila alionya dhidi ya udikteta, lakini leo mrithi wake na nduguye Oburu Oginga alipasua mbarika Ikuluni Nairobi alikoonekana na mtazamo tofauti.
There is too much democracy. There should be some little benevolent dictatorship so that some things can move.
Wakati mmoja, waziri wa fedha John Mbadi pia aliwahi kulikemea baraza la mawaziri wa Kenya Kwanza akipinga uteuzi wa asilimia 60 ya mawaziri hao.
We have a choice to make either decision to reject over 60% of these names or give President Ruto his skunk.
Oburu na Mbadi ambao sasa wako serikalini wako mstari wa mbele kutetea uongozi wa Rais Ruto.
Mr. President, I don't want to say that you should be a dictator.
President William Ruto will go down as the most transformative, the most reform-minded president, and thankfully I will be hanging on his coat for the period that I served in this office.
Your Excellency.
Ilikuwa ni katika hafla ya uzinduzi wa hazina kuhusu utajiri wa nchi ambapo Rais William Ruto aliwataka Wakenya kuzikumbatia hatua zinazochukuliwa na serikali yake kwa kuleta usawa na umoja serikalini.
We can be a first world country in one generation. It is possible. If anybody had any doubt in their mind what is achievable with focus, courage and determination, look at what Norway has done.
Good things take time. This is a good thing, and it will take time, but it will be remembered.
Rais anasema hazina hiyo itahakikisha kwamba maendeleo yatazidi kutekelezwa nchini chini ya hazina hiyo na kuhakikisha kwamba utajiri huo umefikia vizazi vijavyo.
There are moments in the life of a nation when history is recorded not in years but in months. It will be managed according to the law, our constitution, and the enduring interests of the Kenyan people.
Kevin Mutai, NTV.